And of course huenda ukawa ni moja kati ya watu ambao wanajiuliza maswali mengi bila majibu, hususa ni kuhusiana na mafanikio ambayo wanakuwa wanayapata wasanii wetu kutokea hapa hapa nyumbani. Nazungumzia Tanzania bana. Usiku wa kuamkia leo, star wa mziki kutokea Tanzania, lakini pia hakuwa peke yake, alikuwa na star mwingine ambaye yeye ni wa kike, namzungumzia Diamond, lakini pia na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Nandy. Wao wamefanya show ambayo haijachukua muda mrefu sana, lakini kwa pesa ambazo wameziingiza, of course kila mmoja aliweza kushare kupitia mitandao yake ya kijamii kuweza kushangaa kwamba hii kitu imekaaje na mbona kama imekaa kama vile inahitajika kukaa siku zote kuwa katika muundo huu hapo bana, usio. Kupitia ukurasa wa Nandy, yeye aliweza kushare na mashabiki zake kwa kuambia kwamba yeye amelipwa kiasi cha shilingi dola za Kimarekani 350,000, ambazo ukija ukazipigia hesabu tu kulingana na muda ambao ametuambia, yeye alituambia alitumia dakika 10 tu kufanya performance, akaandika sio utani, lakini nikikupigia hesabu tu kwa calculate pesa dola za Kimarekani 350,000 kwa bongo bongo ni zaidi ya milioni 827 za Kitanzania bana. Nandy aliweza kulipwa pesa kwa usiku mmoja, na sio usiku tu, kwa masaa au kwa dakika ambazo zilikuwa ni 10. Nikizungumzia masaa labda ambayo alihudhuria pale, of course huenda alikata saa moja, lakini kazi yake aliifanya kwa dakika 10 tu. Sasa tuachane na Nandy. Diamond ndo ametushtua zaidi na watu kusema mchongo umekaaje? Diamond kupitia naye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story alipata nafasi ya kuweza kushare na mashabiki zake na kuambia kwamba amelipwa dola milioni 1 kwa ajili ya harusi ambayo imefanyika Mombasa huko Kenya. Akaandika kweli vuma uyaone, yani upate nafasi ya kuweza kusikika alafu yaone yale matunda ambayo kwa upande wake yeye ameyaona. Sasa hii pesa nikisema ni convert kuileta kibongobongo ni zaidi ya bilioni 2.3. Just imagine, msanii kafanya show tu, naye alifanya kwa dakika kama 15 hivi Diamond Platnumz, na ilikuwa ni sherehe ambayo ilikuwa ni kubwa. Kwa usiku huo amevuna bilioni 2.3 ambayo ilimsababisha pia atoke Mombasa usiku huo huo na kuweza kuhudhuria party ya mwanadada ambaye ni Zuchu katika uzinduzi wa album yake. Tunafahamu kwamba Zuchu ana album inafahamika kwa jina la Peace and Money, ameweza kuiachia. So Diamond baada ya kumaliza shughuli hiyo ambayo ilimpeleka Kenya, alipata nafasi ya kuweza kuhudhuria pia shughuli ya msanii wake kutokea WCB, namzungumzia Zuchu. So imekuwa ni hatua fulani hivi kubwa na watu wameweza kushangaa na kusema huu mchongo umekuwaje, umekuwa mwepesi. Nakumbuka last time hata mwezi hujapita Diamond alipoenda kwenye show ya Furaha Festival kutokea kipande cha Kenya, yeye huaga anadai wamlipe katika mfumo wa dola, sio mfumo wa pesa za Kikenya. Alidai kwamba alipo pesa fulani hivi nzuri ambayo ukiconvert ilikuja kama milioni 400 hivi. Kwa mujibu wake alisema yo, kulingana na pesa ambayo nilipewa kama milioni 400 hivi kwa ajili ya kufanya hii show, na show ilikuwa fresh na mambo yaliendelea, unajua zile. Nikizungumzia milioni 400 nazungumzia kama dola za Kimarekani laki moja hivi ya na something. So jamaa alipata, watu wakazungumza maneno mengi, lakini pia baadaye watu walikuja wakakili wakasema yo, ni kweli kulingana na promoter alichokiongea kwamba Diamond alivuna hiyo pesa na hakuna kitu ambacho alikifanya kwa sababu Willy Paul alisababisha vurugu mshikaji ya kufanya show bana. Sasa siku ya jana kwenye harusi, ilikuwa ni harusi moja ya mtoto wa kigogo kutokea pande za nchini Kenya, na tulishuhudia uwepo wa Rais William Ruto alikuwepo pale, lakini pia viongozi mbalimbali wa serikali ya Kenya waliweza kuhudhuria katika sherehe hiyo hapo, ambayo performance of course ilikuwa ni nzuri sana na setup ya harusi ilikuwa ni kubwa. Diamond alifanya mauaji ya kutosha, Nandy of course na yeye pia alifanya kile ambacho siku zote amekuwa akikifanya. Hii imeweza kuonyesha kwamba ni kwa hatua gani msanii wa bongo au wasanii wa bongo wameanza kuchukuliwa serious katika soko la international. Just imagine dakika 10 tu watu wanavuna hizo pesa, na ni pesa fulani hivi ambazo ukisema uhasohaso kimtamtaa kuzikusanya Inachukua muda kwa sababu kama ni mfanyakazi unalipwa milioni 1, milioni 2 mpaka uje kufikia bilioni 2.3, imechukua time kidogo kuweza kuipata hiyo pesa, lakini kwa wasanii this time around up imeonekana kama ni kitu fulani hivi cha kawaida, na hii imewapa nguvu wasanii wengine kuweza kupambana na kujua kwamba yo, kumbe mziki unaweza ukaripa katika nyanja tofauti tofauti, ni wewe jinsi ambavyo unajibrand. So imekuwa ni hatua kubwa kwa wamiliki hawa wa lebo, namzungumzia Nandy kutokea African Princess, lakini pia Diamond mmiliki wa lebo ya WCB. So big shout out kwao. Jana Kenya imetapika na wamefanya mauaji ya kutosha, wameliwakilisha taifa. Msimu huu wa sikukuu kuna shughuli nyingi ambazo zinaendelea. Of course kwa wasanii wa Bongo nimeona ratiba zimekuwa mingi sana. Harmonize ana show kipande cha UG, nazungumzia Uganda, lakini pia yamekuwa ni mabadiliko makubwa makubwa makubwa. So story imekaa namna hiyo hapo, watu wamevuna jana mpungo wa kutosha, imekuwa poa sana. Baadaye wakaenda kwenye album listening ya Zuchu, album yake ambayo imekuwa ni kali, of course, magoma mengi, watu wamevibe. Wewe utacha kuvibe na bilioni 2.3 mzee wangu, baby mama huyo hapo. Kila kitu kimekaa smart, so good is good, everything is fine, watu wanavuna pesa, tunaendelea kucelebrate. Bonyeza alama subscribe. Unazungumziaje mafanikio ya Diamond kwamba amefikia level kweli za kulipwa hiki kiasi? Unaweza ka drop comment yako hapo chini. Utakuwa umetisha sana mwana bana, au sio? Nandy vipi kwa hatua yake ambayo ameipiga? Kwa upande wako unaiona ni kubwa sana? Andika maoni yako hapo chini. Mimi heshima zangu nitakuachia wewe. Naitwa PV. Bye bye. Ciao. Bye. Next time.